Leo katika maonesho haya ya 17 ambayo yameandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini, leo tumeona ni vyema kutangaza tukio muhimu katika utekelezaji wa kazi zetu za Global kwa kawaida, na hili ni tukio la mahafali ya wanafunzi wa Tanzania waliobahatika ama waliobahatika kumaliza elimu zao nje ya nchi. Mahafali haya tunategemea kuyafanya tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Mahafali haya yatafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Tunategemea ndani ya mahafali haya tunategemea kuanza mahafali saa 4 kamili asubuhi. Baadhi ya watu watakaoshiriki katika mahafali haya, tayari mgeni rasmi amekwisha confirm ambaye anategemea kushiriki katika mahafali haya, lakini mabalozi mbalimbali ambao Watanzania wanasoma katika nchi zao wameconfirm kuwepo katika mahafali haya. Vyuo vikuu vya nje ambavyo ndivyo vinachukua wanafunzi na kwenda kuwapa elimu na maarifa, maarifa ambayo ni kwa manufaa sasa ya nchi yetu. Vyuo vikuu hivyo vimeconfirm kuwepo katika mahafali haya. Lakini nje ya vyuo vikuu, mahafali haya ili yawe mahafali, stakeholder wawili wakubwa ambao ndio walengwa katika mahafali haya ni mzazi na mwanae, kwa sababu mwanafunzi aliyesoma nje anarudi nyumbani kuja kusherehekea na familia yake. Kwa hiyo wanafunzi mbalimbali wamekwisha confirm kushiriki katika mahafali haya, lakini wazazi pia watakuwepo katika mahafali haya. Lakini ndani ya mahafali haya tunategemea wale wanafunzi wa Kitanzania ambao wanategemea kuondoka kwenda nje ya nchi mwaka huu, by kufikia tarehe 21 mwezi wa 8, wale watakaokuwa hawajaondoka tutawaita, watakuwepo kwenye mahafali ili kushuhudia uzalendo wa wanafunzi ambao ni kaka zao na ni dada zao waliokwenda nje ya nchi na hawakuharibikiwa, na ikafika baada ya elimu yao wakaamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kuleta ujuzi katika kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele kwa kupitia maarifa walionayo. Lakini katika platform ya event hiyo, wanafunzi watakaokwenda nje ya nchi tutawabebesha malengo. Kwanza, kitendo cha wao kuwa nje tu ya kusoma, waitangaze Tanzania yetu. Tunamuona Mama Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyokwenda nje na kutangaza taifa letu katika rasilimali tulizonazo, lakini katika fursa mbalimbali tulizonazo na uzuri wa nchi yetu. Peke yake hatoweza, tumebeba wito wake. Watanzania watakaokwenda nje kuanzia sasa hivi, though na waliokuwa wana grad, ama na wale watakao graduate wamekwisha fanya, lakini rasmi itakuwa ni agenda, wanakwenda nje kutangaza Tanzania yetu. Na siku wanarudi nchini, tunategemea kuona kwa kupitia wao tourist wanakuja hapa, tuone kwa kupitia wao investors wanakuja hapa. Hatu graduate na certificate tu, tuna graduate na maarifa. Wakati huo tuna graduate na wawekezaji, tuna graduate na potential business people wanaotoka kule, tuna graduate na wawekezaji wa elimu ambao tunategemea katika vyuo vikuu walivyovisoma waweze kuchukua na kuwaconvince hao wenye mamlaka ya vyuo hivyo waje wawekeze huku kwenye sekta ya elimu ili tuweze kupiga hatua. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii na katika maonesho haya ya 17 kwa kusema niwakaribishe sana, niwakaribishe sana katika mahafali ya tarehe 21 mwezi wa 8 yatakayokuwa pale Mlimani City. Kwa hiyo wanafunzi ambao wanahusika sio wale tu waliopitia Global Link, ni Watanzania waliosoma nje ya nchi wakajinyima wazazi wao, njooni tukutane tufurahi. Kwa hiyo wanafunzi wote wa Tanzania waliosoma nje ya nchi wanaruhusiwa kuomba kushiriki katika mahafali haya. Utaratibu wa kuomba, wanaingia katika website ya Global Education Link www.gel.co.tz.
Ukifungua tu kwenye ile platform ya website, kuna sehemu inasema graduation. Click graduation, jaza taarifa zako hapo. Lakini kuhusiana na namba ya simu pamoja na information zingine, ili ukitaka kushiriki, basi tuna magrupu mbalimbali ambayo ni ya WhatsApp. Wanafunzi watatumiwa link ambayo nitawapatia hapa pia hii link, ili wanafunzi hawa waweze kujisajili katika link hii. Nani anaruhusiwa kushiriki mahafali haya? Ni yule aliye graduate na mwenye uthibitisho kuwa amegraduate. Mambo mawili yanatuthibitishia kuwa umegraduate. Cha kwanza ni certificate ya graduation kutoka chuo kikuu. Cha pili, kuna vyuo vikuu vinaweza vikawa vimechelewa kutoa certificate za mwisho, lakini una barua yenye uthibitisho kuwa umegraduate na sasa unasubiri cheti. Dokumenti hizi na nyaraka zingine katika link tutakaowatumia, hakikisha umepandisha taarifa hizo ili tuweze kuzichukua na kuzichakata mapema, tuweze kuzisubmit pia Tume ya Vyuo Vikuu, ili kwa njia moja ama nyingine waweza kutupa equivalence certificate kwa wale ambao wanafunzi wanakuwa wamekwisha kuwa na certificate za mwisho. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana.
Kwa mimi nilisoma nje, kuna a lot of vitu vingi tumevifanya kimashine, pia kwa kiujuzi zaidi. Kuna dawa nyingine ambazo kule zipo, ila kwa huku nchini kwetu bado. Kwa hiyo sana sana naweza kusema kwamba kuna vitu vingi tulivyojifunza kiujuzi na kipractically zaidi kwa kutumia vifaa mbalimbali na miundo mbinu yao walionayo kule. Lakini kwa huku Tanzania naona kama bado kidogo tunakuwa tuna lag behind kwa sababu kidogo tuko nyuma, lakini nchi yetu inaweza ikafaidika vipi na sisi kusoma nje? Ni kwamba tuna create kama a stepping stone au kama a bridge kati yetu sisi na nchi za tulizosoma nje. Kwa wanaweza wakaleta vifaa vyao kwa sababu tayari kuna wazao wa Tanzania waliosoma kwenye nchi zao, wanaweza wakatumia the knowledge walioisomea kule nje na wakai-apply kwa hapa Tanzania. Other than that, wenzetu pia waliosoma ndani ya nchi watafaidika through us, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo sisi tumepata kama tumenufaika, tumekuwa kama ni a privilege tumepata kwa kwenda kusoma nje, ila kwa ndani ya nchi wengi wetu wanakuwa bado hawajapata. Kwa ukija Tanzania kwa kufanya internship, elective na kupractice ndani ya nchi yetu, wanapata an opportunity ku exchange ideas na sisi tuliokuwa exposed zaidi kuliko wao, na pia at the same time pia na wao tunapata sisi opportunity ya kuwa exposed na wao zaidi, kwa sababu kwa kusoma kule nje kuna some magonjwa tunayoyasoma kiuhalisia unakuta Tanzania hayapo, na pia tulipokuwa kule China kuna magonjwa tulikuwa tunasoma ya Afrika, tunasoma theoretically ila practically hayapo. Kwa mfano malaria, China hamna malaria ila kuna mbu, ila Tanzania kuna malaria. Kwa hiyo China unasoma malaria theoretically, practically unakuja kusoma huku. China kuna magonjwa unayasoma, Tanzania hayajulikani bado, ila kule yanajulikana. Kwa sasa wenzetu tuliosoma fani ya udaktari ila wote ni wa Tanzania. Wale wenzangu wa Tanzania wananufaika nini kutoka kwangu na mimi nanufaika nini kutoka kwa wao? Tunasaidiana na ki-experience, kiujuzi zaidi, both theoretically and clinically.
I'd like to thank TCU for giving us such a big platform on behalf of all the Indian universities and in fact other universities from all over the world. TCU has provided us this beautiful platform where we all can come together. And secondly, I would like to thank Global Education Link for giving us all this platform and making us the collaborations with other universities. Globalization is the need of the hour. This is the time when the whole world needs to collaborate and grow together. And this platform is providing us exactly that. And there's another reason for us being here. Very soon, Global Education Link, they are providing a graduation ceremony. It's a proud moment for all the universities over here. In fact, 30 to 40 students from my university, Chandigarh University, are participating in that graduation ceremony.
Thank you everybody for giving us this opportunity to address people from Tanzania and Global for bringing us on a common platform. I'm from a university, this is Rashmi from MMDU from India, and my university specializes in medical courses as well, apart from other courses, but medical super specialty courses are our specialization. And we have plenty of students here in Tanzania who have already graduated, who have already finished their courses, and this year, global graduation ceremony, they will be receiving their certificates, graduation certificates as well. But like we all know, there are so many students who do not graduate From the universities, they do travel abroad, they do get the opportunity from their parents to study abroad, but they do not graduate. There are several reasons, but according to me, perhaps the main reason is then they are not serious for the studies, perhaps because the newly found freedom for Form 6 or Form 4.
We are here in Tanzania for TCU exhibition, Tanzanian Commission of Universities exhibition, with our associate partner, Global Education Link. And in next month, in August, Global Education Link is organizing graduation ceremony for all the students from China, Turkey, UK, Canada, India. So right now at TCU, there are so many Indian universities, and we are having a long list of graduate students who will be there for graduation ceremony. So one thing which is very important, once student flies from here 1,000 miles away, so it's a challenge for every parents and as well as students to settle down over there. So I must tell that all the Indian universities who are here have a separate department to nourish the students with all the skills that is required and desired for employability, for entrepreneurships, and for the development.
It will be very good opportunity for Tanzania to import students from other countries for development of their economy, because you really have very big opportunity in that. And for now we have so many people from Tanzania in Georgia. You are always welcome. We offer you many opportunities and many facilities.